Mimi nilivyomalizaga shule nilijiajiri ndugu yangu. Sasa hivi nimejiajiri kwenye uganga. Mimi sasa hivi ni mganga. Ya, kwa hiyo napiga piga maramli ramli, manini, mavitu kibao, narudisha mpenzi aliyepotea, watu waliodhulumiwa mali zao, watu sio ya nini, yani vitu kibao nafanya hivyo. Shughuli nyingi tukurudisha akaunti zilizopotea za Instagram kama wamehaki. Mimi ni mganga nafanya hivyo vitu vyote. Changamoto kwenye kompyuta yako nini, yani vitu kibao nafanya fanya.
Ah, kumbe sasa hivi ndo umejiajiri kwenye hiyo kazi.
Nimejiajiri huku kwenye mambo ya uganga haya. Vitu kibao, si unajua ndugu yangu.
Hivi haina changamoto kweli?
Changamoto hazikosi, changamoto zipo kaka, tena changamoto ni nyingi sana. Kwa sababu kama juzi tu hapa kwenye hii kazi yangu ya uganga kuna mtu ameleta sadaka ya mbuzi. Kumbe yule mbuzi ni wawizi. Huwezi amini bro, wiki nzima yule mwenye mbuzi aliniloga bana. Yaani aliniloga nikawa niko hoi. Niko hoi ndani tu.
Na mganga analogwaje sasa?
Kaka, mganga ndo alogu, nililogwa. Tena nilikuwa niko hoi. Mpaka nipelekwa kwa mganga kutibiwa, mganga mwingine. Si unajua mganga hajigangi kaka.
Kumbe ni hatari sasa.
Mwanangu, yani sina pa kupumulia ndugu yangu. Ila sema ndio hivyo, Mungu ana bless, tutafanyaje? Alafu naona kama kuna mteja amekuja hapa, sio usubirie nitakucheki. Nitakucheki kwanza hivi nikishamalizana naye.
Na wale nani wenzako waliendaga wapi wale mlikuwa mnasoma soma nao?
Kaka, kuna mteja amekuja hapa kwanza nitakucheki.
Ah, kuna mteja. Ah, poa poa, baadaye basi utanistua ukishamaliza kumhudumia.
Haina noma, ngoja basi nimalizane naye chapo.
Haya.
Naye na mimi chapo chapo. Karibu kaka.
Asante sana.
Karibu, karibu.
Asante sana.
Chuma tu hapa viti vyenyewe vichache.
Ah, kweli.
Karibu.
Asante sasa. Ah, see.
Vipi, mmeuona mwezi huko?
Ah, see. Mwili tumeuona lakini tuna matatizo kidogo.
Matatizo gani? Ndio ushafika kwa mganga hapa, mambo yote yanaishia hapa hapa. Tatizo gani limekukuta?
Sasa mimi nimeibiwa simu.
Umeibiwa simu?
Alafu kuna kijana, si ni kijana si namna gani? Maana mimi nimeingia ndani, nilikuwa nimeenda kuoga na ingia ndani nakuta simu hamna. Na mimi nataka mtu tumkomeshe.
Ah, ushafika kwa mganga. Ni simu kubwa au kadogo kakubonyeza hivi?
Simu kubwa ilikuwa Samsung.
Mshatoa taarifa polisi?
Polisi tena? Polisi hahusiani na mambo kwa mimi polisi siwajui sasa je nani polisi sehemu walipo. Siwajui pale nani polisi sehemu walipo aisee.
Ah, ila kweli mmeruka step. Mjumbe mmemwambia?
Nimepita pale kwa mjumbe pale nyuma hapo kwa nani kwa mzee Juma pale. Ni mjumbe. Kwa nini nilimwacha afu nikakufuata wewe?
Sasa si mngefanya utaratibu wa kuitrack kama ishaibiwa hiyo simu. Tutaipataje bila kuitrack hapa?
Hivyo ni mganga kweli?
Ish, kwa hiyo niamini. Mimi mwenyewe hii simu yangu kuna mtu alikuwa ameiiba. Nikapiga simu polisi wakaja. Nikawapigia sungusungu, mpigia na mjumbe, tukaenda kuitafuta mpaka tukaipata. Si ya yule jamaa walimweka ndani wiki. Ah, tulikinyosha. Yaani hapa dawa ni kumpigia simu polisi.
Kwa hiyo unafanya sikia sasa. Wewe unafanya kazi gani hapa?
Sina, nimekupa idea ya kufanya, kwa hapa inabidi ulipie hela ya mizimu.
Kwa hiyo hutaki kazi, yani hutaki kazi, mimi kazi nakupa sio kazi au?
Sasa ndio hivyo mimi mganga
Sasa nikienda kwa polisi inakuwa ni kazi nyingine tena. Mimi nimewacha tu polisi na kufuata wewe kwa sababu utanisaidia.
mizimu isha uko unatakaje? Si mimi nishauliza mizimu imeniambia uende polisi. Kwa hiyo lipia hela ya mizimu. Wewe uchangie tu hela ya mizimu.
Hivyo ni mganga kweli? Hem tuone kwanza hii simu. Yaani simu kubwa hivi wewe mganga gani kwanza? Wewe si ndio wale waganga wa mitandaoni, wewe si mganga kutoka Kongo, si kutoka wapi? Afu matapeli nyie. Simu kubwa hivi unatumia simu nzuri hivi mganga? Simu nzuri hivi?
Acha mimi huwa naangalia mizimu online. Sasa bila hivi nitawaonaje mizimu YouTube? Huwa naingia YouTube naangalia mizimu mipya iliyotoka. Kwa najifunza baadhi ya vitu.
Wewe ni mganga mgambo. Wewe ni mgambo eti.
Akini jui. Wala nipiga mimi. Mizimu ya Kakonko, mizimu ya Kahama, mizimu niite mizimu. Wala nipiga mimi. Mizimu ya Kahabwa, mizimu ya Kongo, mizimu ya akinijui. Akinijui. Au basi ngoja mteja mwingine. Mateja yenyewe mafuta bangi haya nayaacha hii kazi ya uganga nitaacha. Mwingine huyu hapa. Karibu kaka.
Mganga, nimekuja kwako nina shida.
Shida gani? Sio viwe vigumu.
Mganga, kwa kweli mimi nimepotewa na mke wangu.
Mke wako amepotea.
Mke wangu amepotea, ameniacha. Takriban miezi 6 ameniacha.
Wewe uko unatakaje?
Nilikuwa nataka umrudishe niweze kuishi naye.
Nimrudishe?
Niweze kuishi naye mimi.
Haina shida. Kurudisha mpenzi aliyepotea ni 400,000. 400,000.
Lakini mganga si
Kwanza tuone picha yake.
lakini mganga kwa nini usinishushie?
Tuone picha yake kwanza, tuone picha yake kwanza huyo mpenzi.
Huyu hapa mganga, huyu hapa.
Huyu dem mbona kama namjua?
Unamjua tena?
Whatever the case, whatever the case atarudi.
Unamjua? Ah, sawa.
Instagram anatumia jina gani?
Ah, mganga tena na Instagram tena nataka unifahamu.
Au basi acha tu. Fanya hivi. Wewe lipia hiyo 400,000, mimi nitakusaidia.
Lakini mganga ningeomba unipunguzie ishuke bei kidogo.
Aya, nitakufanyia 399,500 na kutolea 500.
Mganga 500 kwenda unitolee 500. Mganga nafikiri hata inashuka hata ishuka hata laki angalau. Basi hata 300,000.
Mizimu imepanda bei Mizimu imepanda bei sana. Mizimu ina bei hiyo 300,000 hailipi. Mizimu sasa hivi tunailangua kwa bei kubwa. Unaifikisha hivi ofisini, mizimu iko hoi, inabidi uipeleke hospitali itibiwe ipone ndio uweze kuifanyia kazi. Gharama zinakuwa kubwa. Kwa hiyo hata mimi mwenyewe hailipi, nafanya tu kwa ajili kuwasaidia. Mizimu ina gharama sana. Kwa hiyo lipia tu hiyo 399,500 kutolea 500.
Lakini mganga, sawa kwa vile na shida mimi ngoja nailipia.
Lipia
Ngame
kwa njia ya simu. Mimi sipokei cash. Unalipia kwa njia ya simu.
Ah, sawa, ngoja nilipie kwa njia ya simu hapa. Ila unavyoniona hapa mganga na shida kweli yani. Yaani nimesha kuna mganga fulani nilienda kwake. Alinifanyia uhuni fulani hivi. Sasa huyo mganga
Huo huni ni wake. Mimi hapa ni tiba uhakika, ukweli na uhakika. Unarudi nyumbani unamkuta mke.
ah, sawa, itakuwa itapendeza zaidi kwa sababu ni huyo mganga huyo da alichonifanyia kiukweli. Huyo mganga amekula hela yangu lakini hajafanyaje? Mke wangu hakurudi na nimempiga sana, nimemuua. Hivi unavyoniona hapa nimetoka kula wali wake kule. Nimetoka kula wali wa matanga. Kwa hiyo sasa mganga isiwe wa matanga, yani nilimpiga nikamuua, yani nilimpiga kipigo cha mwizi.
Wali wa nini?
Vunja vunja mbavu. Finya finya, yani macho toboa toboa macho, yani niliumiza kabisa. Mganga hoi. Nimekufanyia hivyo unavyoniona hapa, nimetoka kula wali wake matanga. Kwa hiyo mtaja kwanza namba kwa simu. 0 mganga taja namba yako 0. Mganga taja namba 06 kabla hajakata huku, maana naweza usijue usumbufu kwanza mwanzo. 06. Mganga nisikilize, taja namba ambayo jifanya kubize bize. Au mganga au wewe. Mbona uko bize na mengine?
Simu imezima kumbe.
Sasa simu nzima namba yako haijakaa kichwani mganga. Tumalize unifanyie na nini mimi nimkute mke wangu.
Sasa ulimuia nini mwenzako?
Nimuia nini? Sio kama hivyo utapeli. Mimi nilimwona kwa sababu ni mtapeli nikamvunja vunja.
Au basi acha.
Ah, niache nini tena mganga?
Wewe kachukue namba zangu za simu nakuja.
Ah, mganga.